Yanayoendelea sasa hivi, kwa wanaokumbuka, ni mambo yaliyokuwa yanafanyika kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020, 2019, 2020, mauaji, utekaji, kutesa watu na vitu vya aina hiyo vilikuwa vinafanyika kama sehemu ya maandalizi ya uchafuzi mkuu wa mwaka 2020, na kinachofanyika sasa hivi ni yale yale. Kwa tuna wajibu kwanza kuelewa hiyo kwamba tunakabiliwa na mfumo wa kidikteta ambao lengo lake ni kuhakikisha wanabaki madarakani kwa nguvu zote. Na pili, tukishajua tutafute namna ya kukabiliana nao, na itabidi kwa salama yetu, kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya nchi yetu, inahitaji tutafute namna, kwa sababu vinginevyo hii nchi itatumbukia kwenye giza nene sana.
Condemnation zimetoka kila kona ya nchi na duniani kwamba haya matukio watu wawajibike, uchunguzi ufanyike. Rais ameagiza vyombo vya usalama vipeleke taarifa ya nini kinatokea. Hii hatua unaiona?
Vyombo vya usalama ndio watuhumiwa wa kwanza. Jeshi la polisi, idara ya usalama ambayo sasa anaiongoza mwenyewe, idara ya usalama wa taifa anayoiongoza mwenyewe, jeshi la polisi ndio watuhumiwa wa kwanza. Watajichunguzaje? Lini jeshi la polisi liliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Lini usalama wa taifa waliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Lini? Kwa kutuambia kwamba vyombo vya usalama vichunguze, vimchunguze, hawezi kujichunguza vyenyewe. Vyombo vya usalama vinahitaji kuchunguzwa, vinahitaji kuchunguzwa, kusafishwa, kuhakikisha kwamba tuna vyombo vya usalama kweli, hatuna majambazi na vibaka waliovaa uniformu na wanaolipwa mshahara wa umma.
Nani anaweza kuchunguza vyombo vya usalama?
Kuna taratibu zinazojulikana za kimataifa za kuweza kuchunguza haya. Utaratibu wa kawaida kabisa huwa ni utaratibu wa Judicial Commission of Inquiry, tume ya kijaji ya uchunguzi. Sasa tatizo la tume ya aina hiyo kwa kwetu ni kwamba inaripoti kwa rais na taarifa yake inakuwa siri. Kwa hiyo huko sio pakwenda. Pakwenda, namna pekee na halali ya kuchunguza hili ni kuleta uchunguzi wa kimataifa. Tufanye kama walivyofanya jirani zetu wa Kenya mwaka fulani, miaka ya Moi, walikuwa wanauaua watu hivi hivi, tekaji hivi hivi. Walileta wachunguzi, wapelelezi kutoka Scotland Yard wakaja kuchunguza. Na kwetu, kwa wenye kumbukumbu kama mimi, nakumbuka ilipoungua jengo la Benki Kuu mwaka fulani, walileta wapelelezi kutoka nje. Kwa hiyo kwenye hili ambalo vyombo vya ulinzi na usalama vyenyewe ndio watuhumiwa wa kwanza, inabidi wachunguzwe na watu wanaoaminika, sio wajichunguze wao. Huko tutakuwa tunadanganyana.
Matukio haya, Mheshimiwa Lissu, yamekuwa yakijirudia, lakini zimekuwa ni political statement tu. Sasa nini unadhani kifanyike kwa sasa kuilazimisha serikali ichukue hatua isije ikawa ni kama yale yaliyokuwa yanatokea?
Pressure, pressure pressure ya umma na pressure ya jumuiya ya kimataifa.
Ya namna gani? Umma ufanyeje?
Umma uchukue hatua zote unazoweza kuzichukua, zozote zile. Tusifundishane kama watu wasiokuwa na akili, watu wadogo. Watu wachukue hatua wanazoona zinafaa kushinikiza vyombo vya usalama vya nchi hii vichunguzwe na visafishwe, na jumuiya ya kimataifa isiishie tu kupiga kulalamika, ichukue hatua vile vile.
Kwa nini unadhani serikali, wewe umesema hapo ni kuelekea uchaguzi ndo mambo haya yanatokea. Kwa nini unadhani wanapita kwenye hii mbinu?
Kwa sababu hawana uhalali tena wa kutawala. Namna pekee ya kutawala ni kuiba uchaguzi. Sasa kuiba uchaguzi unaibaje? Inabidi ufanye nini? Utishe watu, uue wanaokupinga ambao huwezi ukawahonga.
Kwa hizi ni taratibu ya kawaida kabisa ya madikteta. Inabidi utengeneze utawala wa vitisho ili mradi wako uweze kupita.
Tuna miezi miwili tuingie kwenye uchaguzi na hali iko hivi. Remedial ni ipi?
Huu uchaguzi huko mahakamani, mara ya mwisho nimecheki ilikuwa jana, sijui Mahakama Kuu imetoa ruhusa ya wale wanaosema TAMISEMI haiwezi ikasimamia uchaguzi huu. Kwa hiyo swala kwamba tunaenda kwa uchaguzi mwezi wa 11 ni swala ambalo linasubiri uamuzi wa Mahakama Kuu. Tunaweza tusiende uchaguzi wa mwezi wa 11 kwa sababu hawa walioiba uchaguzi 2019, 100% ya wenyeviti wa vijiji na mitaa wa nchi hii ni wana CCM. Sio kwa sababu kulikuwa na uchaguzi, ni kwa sababu walifuta uchaguzi, waliengua wagombea wapinzani. Hatuwezi tukaenda tena na utaratibu huu. Sasa mahakama inabidi iamue, au ni mambo haya haya ya siku zote. Kwa hili swala la kwa tunaenda mwezi Novemba, iko mahakamani, inabidi iamuliwe.
Shukrani.
Mheshimiwa Lissu, hili swala la utekaji, ajenda hizi zimeibuka bungeni mara kadhaa, lakini spika amezuia. Wewe ni mwanasheria,
Bunge ni la nani? Bunge la aina gani? Bunge la
tuambie ili swala lijadiliwe bungeni sasa, nini natakiwa kifuate kisheria?
pressure nje, kinuke nje. Msipokinukisha mkamtegemea Tulia Ackson ataruhusu, hataruhusu. Huwa haiko hivyo. Bila pressure nje, bungeni hakutafanyika chochote. Kukiwa na pressure ya kutosha nje, bungeni jambo litafanyika. Tusitegemee kwamba watajibadilisha wenyewe, hakuna.
Wewe na wenzako mko tayari kuongoza hiyo pressure ya umma?
Oh, kabisa kabisa. Sisi ndio wahanga wakubwa. Unaona na chechemea chemea, unajua sio? Kwa hiyo tusipofanya hivyo imekula kwetu. Wametuonyesha kwamba wanaweza wakaua mtu kinyama vile. Kwa ni kuongoza mapambano.
Wito wako kwa Tanzania.
Amkeni. Tusifikirie kwamba kuna mjomba mahali atakuja kutusafishia hii nchi. Tusifikirie kwamba tusipofanya sisi kuna mtu atakuja kutufanyia. Ni sisi wenyewe. Tuache kutegeana. Na kuna kutegeana sana nchi hii.
Shukrani. Kwa nini unasema kuna kutegeana?
Kwa sababu watu wanafikiria kwamba mimi bwana, mimi sifanyi kwa sababu nina kazi yangu, mimi na biashara yangu, mimi na wanangu. Kila mtu ana kazi yake, kila mtu ana watoto wake, kila mtu ana biashara yake. Wote, hakuna mtu ambaye hana nini, ambaye hana cha kufanya. Kwa tusifikirie kwamba nisipofanya mimi mwenzangu ndio afanye, kwa nini mwenzako afanye wakati wewe unakataa? Huko ndio kutegeana na kusema.
4R ziko katika wakati gani kutokana na mazingira haya?
4R zilikuwa uongo zilipoanzishwa, zimekuwa uongo siku zote, ni uongo leo, ni uongo kesho, uongo.